Jirani yako, wewe ni mcha Mungu? Je, umefanya agano na Mungu kwa dhabihu? Hatuwezi kukwepa maandiko kama tunataka kufika mahali ambapo Mungu ametukusudia. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Ni Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Tafadhali fungua Zaburi ya 50. Naona wengine mmefungua 49. Fungua 50. Fungua 50. Ni fanya. Nikusanyieni. Mungu nadhani hapa anawaagiza makuhani ya kwamba mnikusanyie watu wa design wacha Mungu. Namba moja. Namba mbili, waliofanya agano na Mungu kwa dhabihu. Na mlokole, neno la Mungu limechukuliwa kama kitu rahisi. Neno la Mungu ndio uhai wa Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Si kama mtu ananielewa anachosema. Kuna mtu nielewi. Nasema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa anaposema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu, maana anazungumza na wewe ya kwamba namba moja ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake ni hofu kuu unaofia ndani yako kumkosea Mungu. Usingetaka umkosee Mungu aliye mtakatifu kiasi hicho. Ameni yako hata inifurahishi. Sasa anasema hao watu waliofanya agano na Mungu kwa dhabihu, hao watu ambao ni wacha Mungu wamefanya agano na Mungu. Ina maana ukiwa mcha Mungu, namba mbili ni kufanya agano na Mungu kwa dhabihu. Kwa nini sasa hivi magonjwa ni mengi? Shetani anafungulia kwa watu waliokoka kwa sababu hawajachagua kufanya agano na Mungu kwa dhabihu. Wachawi hawafanyi mchezo kwenye agano na shetani wao. Si kama mnanielewa ninachosema. Nasema wachawi hawafanyi mchezo kwenye agano na dhabihu. Juzi hapa niliona nikasema, Mungu, mbona kuna watu hata hawana message lakini wana makundi makubwa. Nilikuwa najiuliza maswali namna hiyo. Nikasikia kwenye maono jira ndugu yake na huyo ambaye wako karibu na huyo ambaye mimi namshangaa. Huyo ndugu yake akasema, unajua, akaniambiaje? Akaniambia, kila mtu anahubiri, na wewe endelea kuwasikiliza kwenye TV. Ukizania ni roho wa Mungu anayekujilia, unaweza ukapokea vitu ambavyo sivyo. Sina. Kuna mtu mwingine anasema ana wivu. Sina wivu kwa sababu kwanza sikuanzisha ili nipate sadaka. Hela tayari nilikuwa nazo. Nilianzisha kanisa kwa sababu Mungu aliniambia anza. Naomba mnisikilize vizuri. Mungu aliniambia nifanyeje? Nianze. Na kwa sababu nilisikia kwa hakuna kiu ya kusema niwe nakuwa na masadaka mengi na nini. Nina kiu kuona watu wanaokolewa. Nataka uguse jirani yako mwambie hivi unaelewa anachosema. Lakini nasema hivi, unaposikiliza watu uwe makini, kwa sababu Biblia inasema katika Ezekiel walipokuwa wanasikiliza, when they were, Biblia kigezo, when they were hearing, the Spirit entered. Walipokuwa wakisikiliza, roho ikawaingia. Unaweza ukawa unamsikiliza a wrong person ambaye anamtaja Yesu, a wrong person, na roho ikakuingia. Kwa wewe ukiwa mcha Mungu, namba moja ni kufanya agano na Mungu kwa dhabihu, sio kwa sadaka, kwa dhabihu. Kuhakikisha hii huduma inaenda. Hebu tuseme amen. Tuseme amen hapa. Wangapi wamenielewa? Naomba wa sadaka agano tupita hapa mbele haraka haraka. Naona ndio mikate milioni hii Moja. Mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Tutatafuta jinsi ya kunani, nadhani administrator na uongozi wataweka jinsi gani tuipate hii milioni kwa sababu ni muhimu. Moja ya kusema wewe ni mtumishi wa Mungu ni kunyenyekea chini ya mtumishi mwingine. Hakuna mtu ambaye hakuna, kwa mfano kama mimi hapa, kama hakuna mtu nisiyemuogopa, ninaweza nikaleta ufunuo wowo. Hizi funuo unazoziona zinazotokea za ajabu ajabu, kwa sababu hakuna anayemwogopa. Hakuna mtu anayeweza kumconfront. Hapa na nikitaka kupiga hela naambia kila mtu alete kucha yake. Kucha yake. Lakini hiyo kucha inaambatana na sadaka. Hivi na naweza nikaielezea kupitia vifungu, sio neno, kupitia vifungu na ikakubalika. Sinanielewa? Lakini mhubiri wa ukweli lazima pia kuwepo na mtu ambaye ana uwezo kusema milioni 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Milioni 1. Na kwa unyenyekevu kuna umuhimu wa kufanya hivyo vitu. Siwezi kuwa napingana na viongozi afu nasema niko chini yao. Basi nianzishe kanisa langu ambalo linaweza likaitwa fanya fujo uone. Mwambie jirani yako usilete mchezo. Mguse mwambie usilete mchezo. Halo. Haleluya. Pia waimbaji wote hawa wanaoimba hapa mbele. Hawa wote watatu, wanne, watano, mtakuwa Mbeya wa uimbaji chini ya uangalizi wa Ephraim.
Amen.
Wote mtakuwepo pale kwa sababu ni makao makuu yametuagiza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa administrator na uongozi kwa ujumla, mkae mjue tutaifanyaje hii hela kuhakikisha tunalipa. Ni kweli tuna mambo mengi hapa kanisani, lakini tuko chini ya watu, na sio vibaya kuwa chini ya mtu, na sio vibaya kumheshimu mafuta yaliyoko juu. Ni nzuri zaidi ukijulikana una baba. Kaangalie watu wale wanaosali huku na huku na huku na huku na huku na huku. Unaona ukikaa nao unakuta ni kama wamechanganyikiwa vipi. Ukikaa nao unaona kama ni wa rohoni, lakini ukikaa naye dakika kama 15 unagundua amechanganyikiwa. Nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana baba kamili. Kama vile ulivyo na baba yako na mama yako na mambo ya rohoni ndio hivyo hivyo. Kuna baba ambaye unamheshimu na mama unayemheshimu. Na mara nyingi kuna kuwa na ulinzi unapoheshimu mamlaka. Unapoheshimu mamlaka unakuwa na mamlaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa na mamlaka bila nini? Mamlaka. Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu pita pale mbele. Sababu maneno ambayo ungeweza kusema. Biblia inasema wahubiri muwe na kitu angalau cha kusema. Sema ambacho ungeweza kusema.
Ningesema ninachoweza kusema ni kwamba tumheshimu baba. Hapa wote tumefahamiana kwa ajili ya Ephraim. Kwa hiyo tuwe na heshima, tumpende na tunyenyekee. Amen.
Amen. Aliyempa mamlaka hapa ya kuja hapa ni Mungu, ni Ephraim. Yaani watu wengi sana wanasiasa wana akili sana. Ndio maana Yesu alisemaje, hawa watu wa dunia wana akili. Wana akili. Kwa nini watu wa dunia wana akili? Yaani anaheshimu kiongozi wake hata kama ni mpumbavu. Hata kama ni nini? Ni mpumbavu. Akienda samahani kwa kuzungumza hivi, sisemi ndio wanaofanyaga. Akisema wazimie watu wa Tunduma wiki yote hii umeme, tutakesha kwenye Na umeme upo. Akisema kuna mtu hajanielewa ninachosema. Mnanielewa ninachosema? Na kibarua chake kinakuwepo au hakipo?
Kinakuwepo.
Akisema anatuheshimu sisi, akaacha kiongozi wake, kibarua kitakuwepo?
Aisha.
Kinaisha. Watoto wake si wataanza kukonda bure?
Ndio.
Hey! Hata mambo haya ya rohoni, usipoheshimu leader aliyeko juu yako, unaweza ukafukuzwa kazi katika ulimwengu wa roho. Maisha tu yakaanza kuwa magumu yasiyokuwa na sababu, yasiyokuwa na sababu. Tunaheshimu kwa sababu ya akili. Ndio maana Yesu akasema watu wa dunia hii, watu wa dunia ambao hawajaokoka wana akili kuliko watu walioko makanisani. Makanisani wanadhania tu ni kunena koroboi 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 koroboi. Haitakusaidia, kwanza ilishapitwa na wakati. Ameni hapa hata sielewi mahali hapa. Amen. Mambo makubwa yanatendeka unapoheshimu leader kutoka kwenye moyo wako. Hatuheshimu kwa sababu unajua ni ngumu sana, una mke, una watoto wanaokuheshimu na wewe kuheshimu mtu mwingine, lakini lazima ufanye hivyo kama unataka kwenda kufika pale mbele ambapo Mungu amekusudia. Hebu sema amen, hallelujah.
Amen.
Hebu sema amen, hallelujah.
Amen.
Hebu sema amen, hallelujah.
Amen.
Hamuoni Bishop Mwaka au Bishop Tumilika akija hapa nasahau kama hata na mimi naheshimiwa na Double Favor. Kwa sababu Double Favor nikifika jioni nasikia mheshimiwa, shikamoo. Ungetaka chai au ungetaka kitu gani? Napofika kuna heshima. Jeo atakuja pale atasema shikamoo dadi. Atasema marahaba. Naheshimika nyumbani kwangu. Lakini najua siri sio kuna watu wanajua mambo mengi sana na hawaendi popote. Lakini kuna watu hawajui mambo mengi ila wanajua kunyenyekea ufalme ulioko juu, na wenyewe wanakuwa ufalme. Hebu sema amen.
Amen.
Once you obey somebody whom God has anointed, you become a king also. Once you obey a king, you become a king. Usidanganyike na warokole. Mimi warokole nawajua. Kuna mtu mwingine amenifanya vibaya, alikuwa ananena kwa lugha, alipofika tu nyumbani nikufunga siku tano. Siku tano. Amekaa huko kwa chumbani kori, mwishoni amekonda haja kunena kwa lugha. Lakini alipoondoka kaniachia madeni ya ajabu. Hawa watu wanaona Are you ready to hear the word of the Lord?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumtambulisha mtu sio tatizo. Tatizo tabia ya mtu. Kwani kusema huyu anachoma, huyu hapa anauza magari, huyu hapa anachoma. Sasa hivi niwaambie, Sifa anauza simu na mke wake. Kwa kama nataka simu ili usikamatwe na wale wanaotafutaga kumbe waliiba kwingine au waliua kwingine. Mmoja ni nzuri uendage dukani kwa Sifa. Kule simu zake hazina matatizo. Hivi kuna makosa hapo? Hivi kuna makosa hapo? Kama nataka mchele muone mtu anaitwa Neto wa Neto. Hivi kuna makosa hapo? Kwa wewe ukienda kwa Neto, Neto akakuuzia mawe, uanze kunilaumu mimi tena. Mambo ya kweli. Binti anauza perfume zile.
Ukitaka perfume nenda hapa au nenda kwa Janet. Nanielewa nachosema? Haleluya. Ukikuta perfume kumbe kule walikosea wakaweka maji. Nikiamini nimepona, ninapokea uponyaji kwenye roho. Nikipokea uponyaji kwenye roho, natangaza ya kwamba nimepona kwa sababu nimeamini kwenye roho. Kwa nini watu hawaponi? Kwa sababu gani? Kwa sababu hawatangulii kuamini kwenye roho. Imani ni ya moyo, sio ya akili. Akili itakwambia mbona una maumivu. Akili inasema wewe unatangaza ni tajiri. Angalia viatu vyako. Angalia kagauni ulikovaa. Angalia kasati ulikovaa. Wewe unawezaje ukasema hivi wewe ni crazy, huna akili? Lakini roho haidanganyiki, kwa sababu roho imezaliwa mara ya pili na inaona alivyonavyo Baba na jinsi ambavyo walikuwa wanapokeana kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Mtu anapotaka kujenga nyumba, nyumba inakuwa rohoni kwanza. Iko kwenye roho. Iko kwenye roho. Anakuwa utasikia hapa, hapa dining, hapa nini? Hapa sebule, hapa chumba changu cha hapa bafu, hapa anachora inakuwa kichwani. Hata uponyaji lazima uwe kwenye moyo kwanza. Ili upokee katika mwili lazima uwe kwenye moyo. Na ndio Biblia inasema kwa kupigwa kwake tulishafanyaje? Tulishapona. Tulishapona. Tulishapona wapi? Wakati maumivu yako nimepeleka kitu pale, walikuwa wanashindwa kusimama. Kwa nini? Kuna kwenye, lakini neno la Mungu linasemaje? Kuna kitu kinachoitwa kweli. Nimeshaizungumza sana mara. Kuna kweli na nini? Na uhalisia. Kweli inasema ulishaponywa, uhalisia unakataa. Kweli inasema Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri, uhalisia unakataa. Sasa ni wewe ukubaliane na kweli au ukubaliane na uhalisia, kwa sababu uhalisia, shika mtu ananielewa, nasema uhalisia hautakuweka huru. Kinachokuweka huru ni kweli. Na ndio maana Biblia inasemaje katika Yohana mstari wa wangapi? 8:31, si ndio? Na sasa mbili asema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kitu kinachowaweka huru watu nini? Ni kweli. Sio tu kuamini. Unaamini nini? Na ndio maana ukisoma ile anasema, anawaambia nyinyi wana, anaambia wale waliomwamini ya kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Waliomwamini. Yesu anawaambia nyinyi wale waliomwamini ni wa baba yao nani? Ibilisi. Jamani, sikiliza. Kibiblia hata mashetani nayo yanaamini na kutetemeka. Haya. Nasema mashetani nayo yanaamini na kufanyaje? Na kutetemeka. Lakini kitu ambacho kinamfanya mtu aliyeamini aende mahali. Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa kutendea kazi alichosikia. Inua mkono wako, sema ninaamini. Napokea katika jina la Yesu. Unaamini nini? Oh my God. Ndo nataka tuingie kwenye maombi. Akamwambia yeyote, ukisoma hiyo hiyo 11:23, anasema yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Hiyo hiyo Marko 11:23. Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, atakayezungumza na mlima awaambie ng'oka ukatupe baharini, asione shaka moyoni mwake, ila amini ayasemayo. Hebu sema aliyoyasema yeye mwenyewe.
Aliyosema yeye mwenyewe.
Mungu anataka tuamini tunayoyasema. Amini aliyoyasema ya kwamba yametukia, sio kama yametukia kwenye uhalisia. Kwenye roho uamini ya kwamba uliyosema yametukia, Biblia inasema atakuwa ya kwako. Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Hebu sema naamini Oh, haleluya! Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo.
Kila mtu aseme amen, glory.
Amen.
Haleluya. Asema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Hebu sema nuru ya Bwana imekuja
Nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umenizukia.
na utukufu wa Bwana umenizukia. Hebu sema ninaamini ya kwamba nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umenizukia katika jina la Yesu.
Ninaamini ya kwamba nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umenizukia katika jina la Yesu.
Napokea nuru ya Bwana kwa damu ya Yesu.
Napokea nuru ya Bwana kwa damu ya Yesu.
Oh my goodness. Kuna kitu nakitafuta hapo. Sasa neno la Mungu simesema, imesemaje? Nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umekufanyaje?
Imekuja, umenizukia.
Sasa wewe imani iko hivi, unasema ninaamini. Hebu sema naamini utukufu wa Bwana umenizukia na nuru yake imenijilia.
Amen. Utukufu wa Bwana umenizukia, nuru yake imenijilia.
Wangapi wanaamini hivyo? Kuna watu mtashangaa, kuna watu hawajawahi kuwasalimia watawasalimia. Kuna mtu wanakupitaga utazani gari bofu, lakini leo hii watakuangalia na wengine watakupa hela ambao hajawahi kukupa hela.
Amen.
Watu wanapenda kupewa hela, kafanye kazi. Lakini sikiliza, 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 sikiliza. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Wacha starehe. Haleluya.
Hallelujah.
Sema nuru ya Bwana imenijilia.
Nuru ya Bwana imenijilia.
Kuna muda ongei inavyotokea. Sema nuru ya Bwana imenijilia.
Nuru ya Bwana imenijilia.
Utukufu wa Bwana umenizukia.
Utukufu wa Bwana umenizukia.
Sasa sikiliza, kuna watu naona wanaanza kung'ara tayari kwa sababu wamekubaliana na hili neno. Nasema ninaona nuru juu ya mtu fulani hapa.
Amen.
Hebu sema amen, haleluya.
Amen.
Ninaona nuru mahali fulani hivi. Nasema ninauona utukufu wa mwanga wa Mungu juu yako.
Amen.
Yaani mtu amenuna utazani huko chooni. Nasema ninaona utukufu wa Bwana juu yako na nuru ya Bwana imekuzukia.
Amen. Amen.
Wema wake uko juu yako.
Amen.
Say yes! Kuna kitu kinatokea hapa kanisani. Ah, come on, come on. Hebu nisomee tena jamani, hebu ongezea hapo. Glory to God. Hallelujah.
Ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ondoka na uangaze. Nuru yako imekuja. Aha.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe.
Aha. Aha. Anasema katikati ya watu ambao wamefunikwa na giza kuu, lakini nuru kwa sababu imekujilia. Unajua adui wa giza ni nuru. Nuru haina ubavu. Giza halina ubavu. Narudia tena, giza halina ubavu. Nuru inapokuja, nina uzao wangu hatujatupwa, tupo.
Mimi na uzao wangu hatujatupwa, tupo, tupo, tupo kwenye biashara, tupo kwenye uongozi, tupo kwenye mafanikio, tupo kwenye afya, tupo kwa damu ya Yesu.
Sema tupo, sema tupo kwenye biashara, tupo kwenye uongozi, tupo kwenye mafanikio, tupo kwenye afya, tupo kwa damu ya Yesu. Say
Yes.
endelea hapo, endelea, endelea.
Na kutupwa katika nchi wasioijua.
Oh, yeah. Endelea, endelea.
E nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana.
Nchi, nchi. Huyu jamaa anaanza kumlani mtu kupitia ardhi. Nifurahi mke wangu alipokuwa anaongoza maombi humu kwa kuzungumza na ardhi. Ni hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nchi, nchi, nchi alikuwa anaongea na ardhi. Anaongea na ardhi. Anaongea na ardhi. Lato plante kama soka. Kuna milango inafunguka ninapoanza kuzungumza. Hebu nipe kaudongo kidogo tu nizungumze nako kwa ajili yako. Yeyote aliyezungumza na ardhi kinyume chako, na nikwambie ni kwa damu ya Yesu naenda kuiamrisha ardhi ikutumikie.
Ikutunze, ikuletee afya, ikuletee maendeleo kwa damu ya Yesu Kristo. Sikia, huyu mtu ameanza kuongea na ardhi. Kuna wachawi wengi wanaongea na ardhi. Wachawi wengi wanaongea na ardhi. Nchi. Anaongea na ardhi, anataka utupwe. Lakini anaingia kwenye ardhi. Anasemaje kwenye ardhi? Hebu sema. Anasemaje?
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu na kwamba hana watoto.
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu,
Maana ni anafunga tumbo la uzazi. Anaongea na ardhi, lakini huko anafunga tumbo la uzazi. Ya kwamba hata kama ukizaa, uzae watoto watakaokuwa wanavuta bangi, wanapiga watu, wanafukuza watu na nyembe usiku. Watu wanaogopa kupita njia kwa sababu yake. Anaongea na ardhi, anasema naomba usome tena, naomba usome tena, naomba usome tena.
e nchi, e nchi, ulisikie neno la Bwana.
Nchi, sikia neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu ni kwamba hana watoto.
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Oh my. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu, mimi mwenyewe Ephraim nafungua tumbo langu la uzazi kwa damu ya Yesu, nafungua tumbo langu. Hebu niongezee mic tafadhali, kwa sababu niko kutangaza sasa. Sema nafungua tumbo langu, sema nafungua tumbo langu la biashara kwa damu ya Yesu.
Fungua tumbo lako. Biashara.
Sema kwenye biashara, mimi sio tasa kwa watoto wangu, mimi sio tasa kwenye kazi yangu, mimi sio tasa kwa damu ya Yesu.
Sio tasa. Mtoto wangu sio tasa. Tasa. Sio tasa. Damu ya Yesu.
Naongea na tumbo, kuna tumbo lililokuwa limefungwa na lifungua kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Uzao wako unatawala, uzao wako unaheshimika, uzao wako unaheshimika.
Amen.
Fire!
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Walizungumza na tumbo la uzazi. Nasema biashara iliyoko imezuiliwa inazaliwa.
Amen.
Nasema biashara yako inazaliwa, kazi yako inazaliwa.
Yes. Yes.
Fire! Nazungumza na tumbo la uzazi, wasiozaa wazae, wasio na biashara wawe na biashara.
Amen.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Rikorobosaka. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa.
Amen. Amen.
Nasema ninaongea na udongo huu, ya kwamba udongo uliofunga biashara yako, maneno yaliyotumwa kwenye udongo ukaamuliwa ufunge biashara yako, udongo huu unaachilia biashara yako. Nasema uzao wako unaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Shika tumbo lako, sema tumbo la uzazi limefunguliwa.
Funguliwa.
Sema limefunguliwa.
Funguliwa.
Tumbo lako mama limefunguliwa. Maisha yako yamefunguliwa. Kilichokuwa kimefungwa kimeachiliwa. Miaka yako ya sakatorobosika, tumbo lako limefunguliwa. Maisha, tumbo lako la uzazi wa biashara kutajirika. Kuna mtu sijui kama naongea naye mahali hapa, nasema tumbo la kutajirika lililokuwa limefungwa. Kuna watu tumbo la kutajirika lilikuwa limefungwa, uishi milele. Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Tumbo la mtu lilikuwa limefungwa kwenye ardhi. Mtu alizungumza na ardhi, alizungumza na mwezi, alizungumza na nyota, alizungumza na bahari. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hilo tumbo nalifungua, hilo tumbo nalifungua.
Amen. Amen.
Shakatarabosika. Kuna mtu naongea naye mahali hapa. Kuna mtu alifungua mauti Walifungua mauti ije juu yako. Tumbo la kutajirika limefunguliwa. Tuseme amen, haleluya. Tumbo la kutajirika limefunguliwa. Tumbo la kutajirika limefunguliwa. Kuna watu matumbo haya katoleboseka. Tumbo la kutajirika limefunguliwa. Nasema tumbo la kutajirika limefunguliwa. Nasema tumbo la kutajirika limefunguliwa. Nasema tumbo la uzazi limefunguliwa. Haleluya. Nasema tumbo la uzazi limefanyaje?
Funguliwa.
Limefunguliwa.
Amen.
Tumbo la kuzaa mema kwenye maisha yako. Kuna watu wengine hamtajirikaji, na vunja laana ya kutotajirika, na vunja laana ya kutoongezeka kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nasema naona mabilionea hapa. Nasema naona mabilionea hapa.
Amen. Yes.
Nasema naona mabilionea hapa.
Amen.
Ameniakulia kubwa.
Wakati
Say yes, yes, yes.
yes, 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 yes.
Glory to God. Wewe ni wa kufanikiwa. Nasema wewe ni wa kufanikiwa. Kwa sababu kwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo hakuna maskini ndani ya Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Sema ndani ya Kristo hakuna umaskini, hakuna magonjwa, hakuna kushindwa.
Ndani ya Kristo hakuna umaskini, hakuna magonjwa, hakuna kushindwa.
Soma hapo bado. Maliza vitu hapo.
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Ha? Unaona maandishi yanayoandikwa? Kuna watu wengine ukoo wenu umeandikiwa hivi, hakuna atakayefanikiwa. Mjomba maskini, shangazi maskini, kaka maskini. Na mkiitana kwenye ukoo, tajiri amekuja na KST, kale kagari kale, hakana hata makalio. Msiseme walio na makalio ni vibaya, lakini ndo amejitokeza huyo, ndo anako kagari. Ndio hapa panafanywa kuwa mwenyekiti wa kikao. Na mtu alisema ni kuhama ukoo. Usihame ukoo. Ukoo huo unahitaji mao. Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Alisema hakuna atakayefanikiwa katika watu hawa. Ameiambia ardhi. Hebu sema wewe ardhi sikia.
Ardhi hayo maelekezo uliyoyapokea,
Hayo maelekezo uliyoyapokea, waliosema hatutafanikiwa, leo hii ninakuagiza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ya kwamba hautatendea kazi yale maneno
waliosema utafanikiwa, leo hii ninakuagiza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ya kwamba hautatendea kazi hayo maneno
ya watu wabaya kinyume changu kwa damu ya Yesu.
ya watu wabaya kinyume changu kwa damu ya Yesu.
Ewe ardhi, Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo fanikiwa, kuanzia leo ongezeka.
Ewe ardhi, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Amen. Amen.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Nasema katika wazao wako hakutakuwepo maskini.
Amen.
Nasema katika wazao wako hakutakuwepo maskini.
Amen.
Mtanielewe hapa. Nasema milango ya magonjwa uliokuwa umeifungua au walifungua watu wengine, kuanzia leo chini ya mpango huu, hiyo milango imefungwa. Milango ya magonjwa imefungwa, milango ya mauti imefungwa. Leo hii kwa damu ya Yesu ninaifunga milango ya mauti, milango ya magonjwa, milango ya kifo, naifunga kwa damu ya Yesu. Kuna milango imefungwa. Nasema hiyo milango ya magonjwa imefungwa, milango ya kifo imefungwa, milango ya
Amen. Amen.